Jinsi ya kurudisha picha ambazo ulishazifuta bahati mbaya. Watu wengi wamekuwa wakifuta vitu vyao au picha zao accidentally, kwamba kwa bahati mbaya, lakini wamekuwa hawaelewi namna gani au njia gani anaweza kuitumia kwenda kurecover au kuzirudisha zile picha ambazo amezifuta bahati mbaya. So guys, kwa mara nyingine tena mimi ni Joseph Leonard. Leo nitakwenda kuelekeza namna ya kurecover au kurudisha picha ambazo ulizifuta bahati mbaya, hata kama ulizifuta makusudi, lakini unahitaji kuzirudisha au kuzirecover, kurudisha katika storage yako kwa ajili ya matumizi yako. Kama utakuwa unapenda content kama hizi, make sure kwamba una hit subscribe button na pia una turn on notification kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku. Kurudisha vitu ambavyo umevipoteza au picha ambazo umezifuta katika simu yako kwa bahati mbaya au makusudi, lakini ukawa unahitaji kuzirudisha ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Make sure kwamba una subscribe, una like na kushare video hii kwa mwanae ambaye utakuwa unahitaji aone content kama hii. Okay guys, ningependa nikukaribishe kwenye group langu la Telegram. Huko utaweza kujifunza vitu mbalimbali, discussion pamoja na vitu mbalimbali. Ukiingia Telegram, upande wa kulia juu kuna alama ya search au button ya search. Ukiingia kwenye hii button ya search kulia juu, then ukija ukisearch unakuja una search Joseph Leonard. Ya una search kama hivyo josephleonard78. Uta search baada hapo, then as you can see itakuja kama hivyo kwamba imeandikiwa josephleonard78. Group lina member wasiopungua 4400. Group letu ni hili hapa na lina icon nyeupe. Kwa hiyo utajiunga ni group hili au utaingia kwenye group hili ambapo utapata vitu vingi vya kujifunza guys. So kama utakuwa interested ni wewe kwamba utachagua ujoin ama ufuate tu kilichokuleta. So guys, kuna application ambazo utakuwa unahitajika kuzidownload ili ukaweze kwenda kufanya au I mean kwamba ukaweze kwenda kurestore au kurudisha zile picha ambazo umezipoteza wewe, aidha kwa bahati mbaya, makusudi. Na pia nakukumbusha pia, hakikisha kwamba unanifollow katika social media zangu zote, natumia kama Joseph Leonard underscore 78, josephleonard_78. Okay. Sasa kuna application unahitajika kuidownload. Application hiyo inapatikana Play Store. Kwa watumiaji wa Android utakwenda kufungua application ya Play Store ama Google Play Store. Then ukishafungua application ya Google Play Store, then kuna sehemu pa kusearch apps and game. Utakuja utagusa hapo, then ready kusearch. Hapo utakwenda kuandika Disk Digger, Disk Digger, Disk, D I S K Digger. As you can see guys, ukiandika tu Disk Digger kianza hivi itaanza kukuletea au itasuggest hapo, ambapo ni hii ya kwanza hapa, na ukigusa inakuwa na muonekano kama hivi. Application ambayo tunahitajika kwenda kuidownload kwa siku ya leo ni hii hapa, inaitwa Disk Digger Photo Recovery. Application hii ina review nyingi na downloads nyingi. Kwa hiyo application yetu ina kwa yani muonekano wake upo hivi hivi. So guys, as you can see hapa mimi nimekwisha kuidownload. Kwa wewe ambaye huja download, make sure kwamba una download, then nitakwenda kuonyesha matumizi yake. So baada ya kwenda kuidownload application hii, utakwenda kugusa open. Ukienda kugusa open, sasa imagine labda umepoteza picha zako labda jana au wiki iliyopita. Kwa hiyo unachotaka kwenda kufanya wewe, utakwenda kugusa sehemu iliyoandikwa search for lost photos au search for lost video. Hapo hii application inaweza kukusaidia kupata video ambazo umeshazipoteza au kupata pictures ambazo umekwisha kuzipoteza. Leo nitakwenda kuelekeza namna ya kupata picha ambazo umezipoteza. Kwa hiyo utakwenda kugusa search for lost photo. Ukigusa hapo itasubiri, itascan, na kama itatokea itakuomba permission kwamba uiruhusu ili ikaweze kwenda kuscan simu yako. Utagusa allow. Kama kuna sehemu itahitajika pa kuwasha, make sure kwamba unaitrust application hii, na hapa itakuletea matokeo yote au picha zote ambazo zilishafutwa katika device hii. I mean kwamba picha zote, mafaili yote ambayo yalishafutwa katika simu hii. Kwa hiyo guys, ni wewe tu kwamba hapa utachagua picha gani unahitaji kurecover na picha gani uhitaji. Kwa Hiyo utakwenda utaigusa picha yako ambayo unahitaji uirecover, then baada ya hapo ukija ukiangalia hapa chini chini huku kuna sehemu imeandikwa recover pamoja na clean up, kwa utakwenda kugusa recover ili kama unahitaji kuzirudisha katika Android yako utagusa recover, na then hapo utachagua kwamba unataka zijeje kwenye Google Drive kwenye simu yako. As you can see guys, kuna option nyingi, unaweza ukachagua save file location, unaweza ukachagua location ambayo unataka file zako hizi picha ambazo umezi restore zije wapi. So guys, hii ndio trick ambayo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. Nikumbushe tena kwamba application hii utatakiwa usubiri iscan mpaka imalize, kwamba ya ikuandikie scan completed au photos recovery completed. Kwa hiyo then baada hapo utachagua pictures ambazo zote unataka urecover au zirudishe kwenye device hii, na then utagusa recover, utachagua location mpaka hapo utakuwa umemaliza mchezo. So guys, kufikia hapo sina la ziada. Make sure kwamba unanisupport kwa kugusa alama ya subscribe, una turn on notification kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku.